Hii wokovu mahali tulipoimba inaanza na wakati wa Noeli, wakati wa Noeli. Na tuna madhehebu mengi ambayo yanaitwa madhehebu ya Kikristo, lakini baadhi ya madhehebu ya Kikristo huwa haisherekee Noeli. Kuna madhehebu mengine ya Kikristo haisherekee Noeli, na kuna makanisa ya Kikristo au madhehebu ya Kikristo ambayo inasherekea Noeli, lakini sio tarehe 25, kwa tarehe tofauti na sisi, na wao wana sababu zao, nazo ni hizi. Tarehe 25 wanasema hii tarehe haikuandikwa ndani ya Biblia. Tarehe 25 Disemba haiandikwe ndani ya Biblia, na ndio maana wao hawawezi wakasherekee tarehe 25. Hiyo ni sababu yao moja. Sababu yao nyingine ni kwamba tarehe 25 alikuwa anaabudiwa Mungu jua kwa wakati wa ufalme wa Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ibada ya kumwabudu Mungu jua ilikuwa ibada ya kipagani, na walikuwa wanakunywa sana, na baadaye wanaingia kwa uzinifu ambao walikuwa wakiita uzinifu takatifu. Na ndio maana zile sehemu hazipendi kuabudu hii tarehe 25. Sasa sisi tunaabudu tarehe 25. Sisi tupo miongoni mwa wale wenye kuabudu tarehe 25 Disemba ya kila mwaka kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Napenda niwaambie au niwakumbushe sherehe gani kati ya Noeli na Pentekoste na Pasaka, sherehe gani inaanza? Amwe? Sawa, watu wamoja watasema Noeli. Noeli inakuja fanyika mwezi wa 12. Pasaka inaanza mwezi wa 4. Ina Pasaka ni kwamba ndio yenyewe inaanza. Na Pasaka ilikuwa sherehe ya Wayahudi. Ilikuwa sherehe ya Wayahudi, walikuwa wakisherekea kutoka kwao Misri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa inaisherekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sijue kama tuko pamoja. Sitarudilia, kama unielewe utakuwa na vitu. Na Pentekoste ilikuwa sherehe ya Wayahudi ya kusherekea mavuno. Wanapata mavuno, wanaileta, wanasherekea, wanamshukuru Mungu. Lakini wa kanisa inaisherekea kuja kwa Roho Mtakatifu mwenyewe anakuja leta mavuno ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo turudi kwa Noeli. Noeli ilianza kwa ufalme wa Wayahudi, wa Warumi, na wao walikuwa wanaiita mkilatino Natalis, yaani sherehe ya kuzaliwa, wakisherekea huyu Mungu jua, na walikuwa wanafanya hivyo ambavyo nilikwisha waambia. Lakini kulizaliwa mfalme mwenye aliitwa Mfalme Konstantino. Mfalme Konstantino mu Kiswahili, kwa Francais ni Constantin. Yeye alizaliwa akiwa mpagani, lakini wakati alianza vita, alipokuwa anapigana na adui zake, alipokuwa kwenye daraja au kilalo, akaona msalaba mrefu Macho yake ikafunguka, akaona msalaba mrefu unashuka mbele yake, akasikia sauti inamwambia, shinda vita kwa msalaba huu. Amen, haleluya. Na alipopigana vita akashinda maadui, akatangaza kuanzia leo tarehe 25 Disemba kwa ufalme wangu wote tutakuwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sio tena kumwabudu Mungu jua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Inapenda kumaanisha nini? Yesu aligeuza geuza vile vyenyewe vilikuwa vinafanyika kwa tofauti, akageuza viwe vya kwake. Na ni vile Yesu alivyonigeuza mimi, na ni vile Yesu alipokugeuza wewe. Alikutana wewe sio mtu wa kufaa, usingeweza kusimama kwa kanisa. Alikutana wengi tuko wapagani, tuko wachafu sana, akatugeuza. Kwa kuzaliwa kwake tumegeuka, tumefanywa wana wa Mungu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunakuja kwa nchi za kizungu na tunafika wakati wa utandawazi. Kama tuwafundishe hii, mtakutana nayo kule, mtayasoma kwenye maruninga na mambo mengine, mtasema wao wametuficha. Pana, imani yetu ni hiyo, ingawaje naisema kwa dakika chache. Tumesoma ndani ya Biblia na mpastori alifanya mzuri, akasema kila mtu afungue Biblia yake, kila mtu afungue Biblia yake. Ni pale mpastori amesema, nasi tukasoma. Mnihurumie, sauti yangu sio mzuri, homa inanisumbua. Mathayo sura ya kwanza vesi ya 18 hadi 25. Nimependa tusome kwa urefu ili tuelewe inasema nini. Kwa hii Kiswahili changu inasema hivi: basi hivi ndivyo Yesu Kristo alivyozaliwa. Maria mama yake alikuwa amepozwa na Yosefu, lakini kabla hawajakaa pamoja kama mume na mke, alionekana kuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu mumewe, kwa vile alikuwa mwadilifu, hakutaka kumwaibisha hadharani, hivyo alikusudia kumwacha kwa siri. Alipokuwa bado anawaza jambo hilo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akamwambia, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, maana amekuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atajifungua mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakaye waokoa watu wake katika dhambi zao. Basi haya yote yalitukia ili litimie lile neno Bwana alilosema kwa njia ya nabii, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, nao watampa jina Imanueli, maana yake Mungu yupo nasi. Hivyo Yosefu alipoamka usingizini, alifanya kama malaika huyu alivyomwambia, akamchukua mke wake nyumbani, lakini hakulala naye hata Maria alipojifungua mtoto wa kiume, naye Yosefu akampa jina Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa napenda tufundishe mambo yenye wanateolojia wanasema. Wanasema Yesu Kristo ni mtu kweli kweli. Yesu Kristo ni Mungu kweli kweli. Yesu Kristo 100% homme. Yesu Kristo 100% Dieu. Yesu Kristo 100% mtu. Yesu Kristo 100% Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani watu wanasema Yesu ni mtu? Na Yesu mwenyewe amejiita mwana wa mtu. Amen.
Amen.
Biblia inasema jina lingine la Yesu Kristo ni mwana wa mtu. Na ni yeye Yesu aliyojiita mwana wa mtu kwa sababu amezaliwa kama mtu na Bikira Maria. Katika vile viumbe ambavyo vinazaa, mwanadamu anakuwa miongoni mwa vile viumbe ambavyo vinazaa. Na Yesu akazaliwa na Bikira Maria akawa mtu. Na kwa Wagiriki wanaposema bikira inamaanisha mwanamke mwenye kuwa na umri wa kuolewa na ambaye hajajua mme. Amen. Na Mungu alipenda Yesu Kristo azaliwe na mwanamke mwenye hajachafuka, hajachafuliwa, kwa sababu mtoto anayezaliwa ni mtakatifu. Yesu kama mtu, kinachomaanisha Yesu ni mtu ni kule kuzaliwa. Kinachomaanisha Yesu ni mtu baada ya kuzaliwa ni kule kunyonya. Baada ya kuzaliwa ni kulia. Kwa wale wakunga kusema wabochwa mwana ono ni lazima mtoto alie. Wale bose bekyo botesha nge mwana tana lela tabana tenda wabochwa mwana mpaka alele. Ina maana Yesu naye alilia. Wakasema amezaliwa. Yesu amekuwa Ibola. Yesu alitembea. Yesu alikula. Yesu alikasirika. Yesu alicheka. Yesu alilia. Mpaka Yesu akafa. Mpaka Yesu akafa. Yesu alitumika kazi kama mseremala. Haya yote yanaonyesha Yesu ni mtu. Na kwa nini Yesu Mungu ageuke mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amejishusha kama mtu, akaja akaishi pamoja na watu, akatumikishwa na watu, akajua madhaifu ya watu. Amen. Kama mtu alijua madhaifu ya watu, alijua matatizo ya watu, na alijua kipi chenye atafanya ili watu waokolewe. Mungu asifiwe sana. Kuna mambo mengi tumeandika andika, lakini tukifuata kila jambo la kusoma kila sura tatuchukua muda. Lakini Yesu kama mtu ameshuka akawa mtu. Hivyo vyote vyenye wameonyesha pale ni vitu ambavyo mtu anafanya. Lakini Yesu kama mtu kuna jambo lenye hakufanya. Mnalijua? Hakutenda dhambi kamwe. Tofauti na wanadamu wengine, Yesu hakufanya dhambi Kamwe, hata siku moja. Anaonekana mtu, lakini mtu mwenye kuwa tofauti na watu, kwa sababu wanadamu wote wametenda dhambi ukifuata Biblia. Na kwa kujifanya mtu alipaswa awe sadaka ya kuokoa mtu, kwa sababu yeye ndio mtu kamili mwenyewe anastahili kuokoa mtu. Mtu mwenyewe aliishi duniani kama mwanadamu, lakini hakufanya mambo ya wanadamu. Kwa hiyo ana nguvu, anajua mwanadamu, anamuelewa, anamhurumia, anampenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimba, Yosefu ameonywa na malaika, usimkatae mchumba wako kwa sababu ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndio maana kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, kwa sababu mimba ilichukuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu amezaliwa kuwa mtakatifu. Na Yesu mwenyewe anasema hivi, hakuna mwenye kumjua Mungu, hakuna mwenye kumjua Mungu isipokuwa mwana wa Mungu aliyetoka juu. Amen. Yeye Yesu ndio alikuja kutujulisha Mungu, maana yeye peke alikuwa Mungu. Yesu mwenyewe akasema, mimi na Baba tu mtu mmoja. Na maana Yesu alikuwa Mungu kweli kweli, uwezo wote wa kimungu alikuwa nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mwanadamu anafanyika mtu lazima azaliwe na baba na mama, lakini Yesu alizaliwa na mama pasipo baba. Baba akawa ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana hapo nimekwisha sema, watu wengi wanapenda tuwaambie hapa tuko kwenye Yesu mtu mia kwa mia, hapa tuko kwa Yesu Mungu kwa mia, mia kwa mia. Kwa hivi ninavyosema, kama uko unanifuata unajua tushakuwa kwa Yesu Mungu mia kwa mia. Sikupenda niwe mwalimu wa kufuata kitabu, nilipenda niwe mwalimu wa kusema nanyi mnifuate, kwa sababu niko naogopa nikifuata kitabu tutakuwa tumepotezana. Mtu mmoja asome Injili ya Yohana 3:16.
Some
Yohana 3:16.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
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 Amena.
Amen.
Hapa napenda niingie kwa sehemu ya tatu. Na kabla sijaingia kwenye sehemu hiyo ya tatu, acha niache namalizia. Yesu kama Mungu 100% ana uwezo wa kusamea dhambi. Amen. Yesu kama Mungu 100% ana uwezo wa kusamea dhambi za watu. Ana uwezo wa kuwaponya watu. Ndio maana Yohana anasema kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Kwa kumwamini Yesu Kristo unapokea uzima wa milele. Na niache namalizia kwa hii sehemu ya tatu. Kuna swali, kwa nini Mungu azaliwe kama mwanadamu? Kwa nini Mungu azaliwe kama mwanadamu? Kwa nini Yesu Mungu azaliwe kama mtu? Yesu ni Mungu kweli kweli, Yesu ni mtu kweli kweli. Kwa nini hii? Ilikuwa na sababu. Sababu ya kwanza, sababu ni nyingi, mimi niliweka hizi chache. Sababu aonyeshe upendo wake kwa binadamu. Sababu Mungu aonyeshe upendo wake kwa binadamu. Sababu Yesu aonyeshe upendo wake kwa binadamu. Sisi tunajua kutoa. Sisi tunatoa na kanisa hili linatoa, lakini tunatoa tukiwa na 100 unatoa 10. Tukiwa na 1000 unatoa 100. Lakini Mungu alikuwa na mtu mmoja, mwana wa pekee, Yesu Kristo, kwa ajili ya kutupenda akatoa ile yake yote. Amen.
Amen.
Kwa sababu atakayempenda Yesu atakuwa anampenda Mungu, na atakayempenda Yesu atakuwa amesamehewa dhambi, ameokolewa. Biblia inasema na atakayemkataa atakuwa anapenda kifo. Sababu nyingine, sababu awaokoe watu na dhambi zao. Ile tumeisoma kwa Mathayo 1:21, iko kwa Marko 2:17. Yesu anasema sikuja kuwatafuta watu wema, ili nilikuja kuwatafuta wenye dhambi. Sababu nyingine, ili kuvunja kazi zote za shetani. Iko kwa Waebrania 4:15-16. Ili kugeuza hali za watu na kugeuza historia. Yesu alizaliwa ili atugeuze, ageuze hali zetu na ageuze historia ya dunia mzima. Ina maana kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, watu walikuwa wanahesabu kuanza sifuri, unaanza sifuri, unaenda unashuka shuka. Wale wenyewe wanafanya hesabu ndio wanaweza wakaelewa hivi.
Miaka ya mbele ilikuwa 0, inakuwa mweze, kutoa moja, kutoa mbili, kutoa hivi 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 hivi, msasa inverse. Lakini Yesu alipozaliwa kulikuwa 0, kunakuwa moja, mpaka hivi tunakuwa mwaka 2020 na ngapi?
Na nne.
Na nne. Ni mabadiliko yenyewe ilifanyika, na ni Yesu ana uwezo wa kubadilisha hali yako kama vile alivyobadilisha sherehe zote hizi. Kwa hiyo tunaombwa tumkaribishe Yesu mioyoni mwetu ili abadilishe fikra zetu. Kuna sura ambayo nimeisoma inasema hivi: Roho wa Mungu yuko juu yangu, ameniweka wakfu niwaletee maskini habari njema, niwatangazie mateka uhuru wao, vipofu wapate kuona tena, niwakomboe wanaoonewa, nitangaze mwaka wa neema ya Bwana. Amena, amena.
Amen.
Yesu alikuja kutukomboa na utumwa wa dhambi na nguvu zote za shetani ili tuwe huru. Na ni Yesu tu ana uwezo wa kubadilisha mwenendo wako, usemi wako, hata fikra zako, mawazo yako. Kuna watu wanakuwa watu wazima, wanakuwa na elimu kubwa ya kidunia, lakini fikra zao bado hazijabadilika. Biblia inasema watakuwa na macho lakini hawataona, watakuwa na masikio lakini hawatasikia, kwa sababu akili zao zimepumbazwa. Zimepumbazwa na nani? Na shetani. Yesu alikuja kutuokoa na mambo hayo yote. Kwa hiyo tunahitaji kumwamini huyu ambaye anazaliwa, anakuja kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundisha Yesu kama mtu kweli kweli, Yesu kama Mungu kweli kweli, na sababu gani amekuja kumzaliwa ili atuokoe na dhambi na atuponye na nguvu zote za shetani ili tuwe huru. Mungu abariki neno lake. Amen.